Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, wenyeji kaunti ya Marsabit wameendeleza mashambulizi baina yao. Swala hili zaidi likihusishwa na wizi wa mifugo baina ya wakazi ambao hutumia silaha kushambuliana wakati wa uvamizi.
The county borders Ethiopia. It's a prosperous area with very hardworking people and peace-loving people. But unfortunately, and this has been historical, there have been security challenges over a long period of time.
Hali hii imeendelea kukera na kuzua tumbo joto miongoni mwa wadau husika, ambapo sasa serikali imeweka kafyu katika kaunti hiyo ya Marsabit ili kutuliza hali.
There will be a curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. We have in the last 1 week built up, and we continue to build, unprecedented security resources in Marsabit.
Kafyu hiyo imeanza kutekelezwa hii leo kuanzia saa 12 jioni na saa 12 asubuhi kwa kipindi cha mwezi mmoja, huku operesheni maalum ikiendelezwa eneo hilo.
We are moving in security resources to clean up that place and ensure that it's no longer a source of our worry and concern.
Kwa mujibu wa Matiangi, uhasama zaidi umekuwa baina ya jamii za Borana na Gabra, huku wanasiasa wakitajwa kuchangia kwa manufaa ya kibinafsi.
It's like they're in a race of who will acquire more illegal arms and who will arm their goons more than the other. And constantly, as we held these conversations, the leaders have been less than truthful.
Aidha, serikali inasema kuwa kuna baadhi ya shughuli zinazoendelezwa katika kaunti jirani kama vile Isiolo ambazo zinachochea fujo kaunti ya Marsabit.
Our security forces intercepted a huge cache of explosives in Merti. Those explosives were meant for Nairobi. They were being moved by a terrorist cell.
Kwa sasa serikali imeeleza kuwa inakaza kamba kuhakikisha hali ya usalama inaimarishwa kaunti hiyo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Nixon Kisaka, K24, saa 1.